Ni vile tu sisi hatupati mimba. Ndio maana mimi nilisema kama Mungu angeshuka tungemwambia mzee, rekebisha mahali fulani. Ehe, unatakaje mgogo? Mimba ziwe zinaingia double. Yaani anapopata mwanamke pa, mwanaume pa, wote wanakuwa wajawazito. Unakuta wanaume anaweza kumsaliti mke wake mbele ya kanisa. Pale pale mchungaji anataka kuwafungisha ndoa, jamaa anamsaliti mwenzake. Hapo kama mama kamekaa kama malaika. Wanaume tungekuwa tunazaa watoto, wewe wangekukuta nao wangapi? Sometimes wanaume mnajidai watakatifu kwa sababu hampati mimba. Lakini mwanamke naye unayemuoa anakukuta ume. Wakati maisha yako yote yani ni uzinzi mtupu. Kanyumbu liko panga umepangiwa uzinzi, nguo unazovaa uzinzi. Yani kuna watu kutoka kiatu mpaka nywele umalaya.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yani nywele za mume wa mtu, nguo za mume wa mtu, kiatu mume wa mtu, nyumba nayokaa mume wa mtu. Alafu yupo kanisani anaabudu na kurembua pepo mkubwa. Unarembueje macho wewe mwizi? Umeiba waume za watu. Kuna wanaume tungewapitisha kwenye laboratory. Yaani wengine hata hatukufaa kuwa nao hapa. Walitakiwa wamefungwa minyororo, wako kule wanatibiwa, akili zikae sawa. Jamani, walevi wananuka, sijui kama mnawasikia. Walevi wananuka. Wananuka walevi. Mimi nikihubiri wanasema unatunyanyasa. Hapana, wananuka.
Tunakuwa na wafungwa wengi, mamia, maelfu. Sasa hivi tuna wafungwa mpaka leo wafungwa 33,300. Nimeenda Isanga pale, pamoja na kusamehe wafungwa 265 wasinyongwe, leo nimekuta kuna wafungwa wengine 70 na ngapi? 78 wanasubiri kunyongwa. Kwa hiyo watu wanapenda kunyongwa.
Kuna mabinti mnataka kuzeekea kwa wazazi wenu. Sio kwamba utafuti, unatafutwa ila unanusa nusa. Niolewe na huyu. Huyu kwanza hana hela. Huyu naye ananitafuta ana hela ila sura mbaya. Mke wako kabisa, mke wako wa ndoa kabisa, uliyesema nakupenda mpaka kufa, amekosea kidogo, unapiga mpaka unakaribia kuua mke. Kisa amevunja chupa ya chai. Maana tuko tubinti utafikiri kapepo. Hakatulii. Kila kijana kana mchuna utafikiri kadi ya umoja. Yaani kila mahali yeye ni kuchuna kushoto, ni kuchuna kulia. Kila ATM aliyoipata yeye ni kukomba, haliziki. Unakumbuka mama yako alivyoteseka na wewe? Kuna wengine mko hapa mlikuwa mnahalisha halisha, lakini mama yako alikuvumilia. Kuna vitoto vingine kikianza kuota meno kinahalisha mpaka unafikiri kinakufa. Lakini mama anakivumilia, yuko pamoja nacho nini. Alafu leo unasema mimi mama, kuanzia leo mimi na mama basi. Mama yako. Kiukweli sadaka zinatolewa ziliwe. Hatuna akaunti ya Mungu hapa kwamba tukitoa leo treasure anaenda kupost ziende mbinguni. Mwambie jirani yako acha ujinga, sisi ndio meno yake. Sisi ndio meno ya Mungu. Tunakula kwa niaba. Unajua hakuna kitu kibaya kama Unafiki. Unafiki ni mbaya. Siku moja nilisema bora mtu awe anafanya dhambi zingine, mnaweza hata kumsaidia. Akiwa mlevi mtamuombea, maana mtamkuta melewa. Akiwa maraya mtamkuta kwenye kona na wapi. Akiwa hivi mtamuona, mtafika mahali mtakuwa mnamuombea. Lakini mnafiki ni mtu hatari. Unaweza ukala naye, ukacheka naye mpaka wakati mwingine ukamwazima na mtaji, ukafanya naye biashara, lakini kumbe ni mtu hatari. Kwa taarifa yako, malaya hawapatagi mimba, ni wazoefu, wanajua kuzikwepa.
Na ndugu yangu bwana, sasa hivi nimeamua kuokoka. Mambo ya wanawake sitaki kabisa. Kuna magonjwa mengi, kuna ukimwi, kuna kisonono. Wewe unafikiri rafiki yangu kwa mimi hapa jinsi nilivyo nife na ukimwi unafikiri inakuwaje?
Mwenye kuacha unaenda kanisani kwanza, sio unaacha kanisani, unaenda kanisani wewe.
Kwa nini kanisani nisiende ndugu yangu?
Hapo sasa umekuwa kijana. Haya mambo ya kwenda kwenye vitu huku si nini. Utakuja huko na ukimwi, nakwambia ukweli. Hapa hapa ndipo na wewe ndio umeokoka sasa.
Vipi Ng'ong'olo rafiki yangu?
Wewe safi.
Bwana ndugu yangu nina furaha sana leo.
Kinachokufurahisha?
Yaani huwezi kuamini ndugu yangu. Yaani nimeamka nyumbani. Yaani nimejikuta tu ndani nina 100,000.
Wewe.
100,000 hiyo hiyo, yani 100,000 pleni.
Plain
Wekundu wa Msimbazi wale 10.
10 ukaifanyia nini? Ninapokujua ndugu yangu. Ile laki ulifanyia nini?
Sasa unafikiri nenda nini? Pombe. Nimepiga vitu leo. Yaani kwanza unamjua yule dada malaya pale? Nimemchukua leo nimeenda naye baa. Yaani leo nimepiga pombe ndugu yangu, mavodka, sui manini, sui ma wine. Bwana wine ni nzuri.
Yaani hela ya kanisani ukaenda ukaipiga vodka.
Ya kanisani?
Ile laki ulipewa ni ya mchango wa kanisani.
Ah. Sasa mbona hujaniambia ndugu yangu? Ah, kweli. Ah.
Yaani nakuona unapoenda kuchomwa moto. Pole bana. Jana mkubaya.
Babu yako ndani kwako kuna midudu gani? Nimepanya kunguni nenda au sisi mito tete viroboto, mipanya watu mikunguni ya kutumwa mimenda kulegeleza misisimiza kumbekeza. Usifanye unashangaa babu kama unafuga ninacho simaize bando hata mapanya yako babu umechukua ulisi kutoka kwa babu yako mzee mama yako. Ndio maana panya ngeni sokole tunapanya neno kuliko mwenye nyumba. Lipa kodi teke kabisa na bako nyakuja ndamlato inakopa nuksi babu ndani kwako inakopa madeni kila siku nadaiwa kwa damu chupa mkononi voda pasa mwendo kasi babu damu. Kama una mipanya babu yangu unachukua sumu na kananya akiba. Kakuzi bibi babu wewe chukua dabu kiki changanya kunywa kufa kwa moyo bibi usinimalizie bando babu natoka macho kama na mlango nilishaua ndani kwako. Mipanya yako unaifuga au unaitafuna mipanya yako labda umetokea njia kwa kusini labda unakaanga unatafuna labda mipanya yako sema panya kumbe samaki mchanga. Kuna umesema watamu kumbe una lolote njaa na kubando. Usinimalizie bando babu sumu panya kwa komesha basi panya yako au unafuga. Na maana.
Bwana mambo vipi?
Poa.
Bwana nataka nikuulize swali moja tu, uko tayari?
Niulize bila shaka.
Bwana, katika uelewa wako kati ya Diamond na Alikiba, hivi nani ambao unamkubali zaidi?
Mimi binafsi kati ya Diamond na Alikiba namkubali sana Aslay, na kwa sababu Nandy ana sauti nzuri na ya kipekee.
Yaani utakutana na mtu anachaji simu yake lakini haijai. Yaani simu inaonyesha kabisa inaingiza pale chaji lakini kujaa haijai. Yaani kazi yake ni kuchomoa, kuchomeka, kuchomoa, kuchomeka, kuchomoa, kuchomeka. Utachomoa kizazi ndugu yangu. Ukiona simu una chaji lakini chaji haijai pale inaonyesha inapeleka, hiyo ni chaji system ni mbovu, peleka kwa fundi. Nitakufa mimi shauri zako. Hivi wa Tanzania ni nani ambaye anaambia simu ikiingia katika maji inabidi uweke katika mchele? Simu ikiingia katika maji inabidi uweke juani. Wakati mwingine unatakiwa kutumia akili. Mchele hauna uwezo kukausha kitu, ila jua lina uwezo kukausha kitu. Nitakufa mimi shauri zenu.
Namuomba Mungu jamani, mwangu usije ukafa. Yaani ukifa tu utaniachia huu mzigo tumboni.
Ah, shemela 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 lenyewe hilo.
Ndugu yangu nakuona tu.
Ah, mama shemeji unakula shavu unanenepa.
Shavu wapi mwenzako, nimekaa na huyu mwenzako ndani mashine nje mashine.
Vipi tena mbona naona amelalala mchana mchana namna hii? Vipi ameshiba ubwabwa au?
Bwana ujiulizi aje kwenye nani hapo?
Sijamuona karibia wiki ya pili sasa hivi. Vipi kwani kuna tatizo au?
Aongei, hali, ajisaidia haja kubwa, yani vurugu.
Maskini. Da, se. Pole sana rafiki yangu. Vipi? Lakini mshakula mchana au bado?
Mchana tule nini?
Kwa ina maana mpaka sasa saa 10 bado hamjala.
Hatuna hata hela. Sasa anakula nini? Maana mdomo wenyewe unyanyuki. Mimi nakunywa maji tu.
Basi ngoja nikachukulia hata chips hapo na visoda visoda au unasemaje shemeji yangu?
Na nani usisahau kuweka pilipili na tomato kidogo tu.
Jamani jamani, anaongea.
Shemeji kashapona wewe.
Kashapona.
Kashapona, sio chips.
Yaani mume wangu umeshapona.
Bwana ndugu yangu amka tuende zetu kazini bwana, mshapona tayari.
Amka kafanye kazi, ngoja hata nikalipe madeni, ushapona.